Tunasema kwa sababu antigens ni uniqueness ya mwili, lakini antigens ni marker ambayo ikiingia kwenye mwili wa mwingine inakuwa recognized kama foreign, kama kitu kipya kimeingia kwenye ule mwili. Sasa kwa sababu inakuwa recognized, inaonekana kama kitu kipya ambacho kimeingia kwenye ule mwili mwingine. Kwa hiyo hii ni upekee wa mwili fulani ambapo unapochanganya na mwili mwingine inakuwa recognized kama kitu kipya. Sasa hiki kinacho recognize ni kipi ambacho kina recognize kwamba kuna kitu kipya kimeingia. Kwa hiyo tuna seli pia ambazo ni body immunity ambazo tunaziita ni white blood cell, ambazo ni seli nyeupe za damu ambazo sisi tushai kuziangalia, zipo za aina tano ambao tunasema hii ni mnemonic, tunasema never let monkey eat banana. Maana yake tunakuwa na neutrophils ambao ni never, alafu let ni lymphocytes, alafu monocytes tunasema monkey, eat ni eosinophil, alafu banana ni basophils. Kwa hiyo tuna flow in that fashion kupata aina tano za white blood cell. Hii ni kinga ya mwili, body immunity. Sasa body immunity inafanya namna nyingi sana za kupambana na vimelea kwa magonjwa. Kwa hiyo inaweza ika release chemical, ika release proteins mbalimbali, ikafanya productions ya protein, ambayo hizo protein ambazo zina act kama part ya body immunity tunaziita antibodies. Kwa hiyo kuna antibodies au tunaita immunoglobulins ambazo nazo ziko za aina tano. Kwa hiyo immunoglobulin tunaweza tukawa na immunoglobulin G, tukawa na ambayo ni gamma immunoglobulin, tukawa na immunoglobulin IgG, tukawa na IgM, tukawa na IgE, tukawa na IgA, tukawa na IgD. Kwa hiyo kutokana na reaction ambayo itatokea kwenye mwili. Sasa hizo tunaziita ni antibodies. Sasa kwa namna hii antibodies ziko very specific kwenye antigen, maana yake tunatengeneza kama complementary system. Kumbuka tulipokuwa tunaeleza concept ya ADE, maana yake antibody dependent enhancement. Tujaribu kuangalia ile compatibility kati ya antibody na antigen jinsi inavyotengeneza ile kama lock and key model ya kama lock and key model of kama vile inavyotokea kwenye enzymes pia ambao wakina Fischer na Koshland jinsi walivyokuja wakaelezea kuhusu lock and key model kule kwenye enzymic activities, basi antibody na antigen pia zinafanya kazi in the same fashion. Kwa hiyo antibody ya aina A ikikutana na antigen ya aina A inatengeneza complex, maana yake zina react alafu baadaye zinaleta expression kama immunogenic response, maana yake mwili una response. Sasa kama ni mtu kuumwa anaumwa, kama ni kuumia anaumia. Sasa Mungu ni fundi sana. Kwa hiyo unakuta kwenye ile expression mtu akiwa na blood group A, maana yake ana antigen hapo kwenye surface membrane, ana antigen A. Hawezi mwili wake ukawa na hizo, haiwezekani mwili wake ukawa na antibody A. Badala yake anakuwa na kinyume chake ili zisipambane kwenye mwili huo huo. Kwa hiyo kama mtu akiwa na antigen A kwenye surface membrane, maana yake ana blood group A, basi atakuwa na protini ambazo zitakuwa zinazalishwa na white blood cell au seli nyeupe za damu, zitakuwa ni B. Maana yake mwenye A antigen anakuwa na B antibody, mwenye at the same times mwenye B antigen atakuwa na A antibody. Sasa zina exchange that way. Je, inakuwaje kwa mtu ambaye ana blood group O? Tumesema blood group O inakuwa kama zero, hana antigen yoyote. Sasa huyu ana mwanya wa kuwa na antibodies aina zote. Kwa hiyo anakuwa na antibody A, anakuwa na antibody B, kwa sababu hizi antibody zote haziwezi kukuta kitu chochote ambacho anapambana nacho pale kama antigenic marker, kwa sababu surface membrane ya huyu blood group O ya red blood cell haina antigen yoyote, neither A nor B. Kwa hiyo hakuna chochote pale. Kwa hiyo je, kwa blood group AB, kwa blood group AB maana yake huyu ana antigen zote kwenye surface membrane, ana antigen A at the same time ana antigen B ambazo pale kwenye surface membrane. Sasa yule ambaye anakuwa na antigen A at the same time anakuwa na antigen B kwenye surface membrane, basi huyu hawezi kuwa na antibody yoyote, kwa sababu ikiwepo A bado itareact, itakutana na A pale kwenye antigen. Akiwa na antibody B at the same time itareact kwa sababu itakutana na B antigen pale kwenye surface membrane. Kwa hiyo hii inakuwa na zero kabisa, haina antibody ya aina yoyote kwenye hii blood group O. Sasa maana yake ni nini kwenye hii blood group O na blood group AB? Tunasema blood group O yule ambaye hana antigen A wala B, maana yake hana antibody yoyote kwenye ule mwili. Sasa huyu ambaye hana antigen yoyote, maana yake hana kitu ambacho kitakuwa recognized kama foreign kama ukikiweka kwenye mwili. Ndio maana blood group O tunawaita universal donor, maana yake anaweza akachangia damu kwenye makundi mengine yote ya damu bila kufanya reactions, kwa sababu ukiweka hakuna chochote ambacho A hakuna B. Kwa hiyo mwili utapokea bila kufanya reaction, kwa sababu mwili unaopokea ile damu ndio ambao unatengeneza hizi antibodies, unakuwa na hizi antibodies ambazo zinaweza zikafanya reactions. Kwa hiyo kama antibodies zinazalishwa za aina yoyote kutoka kwenye mwili, alafu mtu akawa hana chochote cha kupambana nacho, kwa hiyo hakuna reaction itakayotokea, bado inakuwa ni suitable. Ingawa changamoto yake ni kwamba prolonged, unapoendelea kurudia kumpa mtu kundi la damu O kwa makundi mengine yale, labda A, labda makundi ya damu B au AB, unapoendelea kumpa Kama unamjazia maantibody mwilini, kwa yale maantibody ya in the future yanaweza yakapambana na makundi mengine ambayo ni ya msingi, ile kundi lake la msingi kabisa la mtu alionao, kwa jinsi unavyoendelea kurudia rudia. Kwa hiyo haishauriwi sana kutumia hii blood group O kumpa mtu kama ile kundi lake la damu lipo. Kwa hiyo hizi zinatumika sana kwenye emergency case, kama vile mtu amekuja hatujui kundi lake la damu, anamwagika damu nyingi, kwa ajili ya kumuokoa inakuwa kama prophylaxis, kama kumzuia, kama first aid measure kwa ajili ya kumsaidia yule mgonjwa tusije tukampoteza, tunaweza tukampa blood group O. Lakini mwingine ni nzuri sana kuwa na profile ya kujua kundi lako la damu, ili hata ukifika pale hospitali kama uko kwenye state ambayo unaweza kuongea, basi unaweza hata ukasema ukasaidia wataalamu waweze kukuhudumia ili uweze kupata kundi lako la damu ambalo linastahili. Kwa hiyo sasa hiyo ni blood group O ambayo ni universal donor. Lakini sasa in particular sasa blood group O ambayo kweli ndio universal donor ni blood group O negative. Maana yake haina rhesus kabisa. Kwa sababu ile rhesus nayo ina react, inakutana na antibodies ambayo ni anti-rhesus ambazo ziko mle ndani. Kwa hiyo anti-rhesus positive ambayo ni anti-D zile inaweza zikakutana nazo ikabado ikafanya reactions. Kwa hiyo yule ambaye hana kabisa, ambayo ni O ni 0, hana A hana B, lakini hana ile pia rhesus, basi huyo ndio universal donor actually completely. Kwa hiyo lakini akiwa ni O positive, basi ataweza kuwapa makundi yote ya damu, lakini yale ya positive tu. Kama ni A atampa A positive, kama ni B atampa B positive, kama ni AB atampa AB positive, kama ni O mwenzake atampa O mwenzake positive. Kwa hiyo tuna namna ile kwenye blood group O. Sasa kwenye AB tumesema ana antigen zote kwenye surface membrane, ana A na B. Sasa huyu hawezi kuwapa kila mtu kama vile, kwa sababu akienda kila mwili utamrecognize kama foreign something, kwa sababu ana zile antigen zote, ana hizo A at the same time bado ana hizi B. Kwa hiyo kwenye expression jinsi inavyotokea. Kwa hiyo sasa huyu yeye ana ila yeye hana antibody yoyote, maanake hawezi kupambana na kundi lolote la damu litakaloingia mwilini kwake. Kwa hiyo kama hana antibody yoyote, kwa sababu imekuwa imezuiwa na hizi AB antigens, kwa hiyo ikiwepo yoyote, kama ikiwa A itapambana na mwili wenyewe, itapambana na zile antigen A. Kwa hiyo ikiwa ni B itapambana na zile antigen B. Kwa hiyo haiwezi kuwepo yoyote pale kwenye mwili wake, kwa sababu tayari ashakuwa na hizo expression. Kwa hiyo hana antibody huyu AB. Kama hana antibody, maana yake hawezi kupambana na makundi ya damu. Sasa huyu anaweza akapewa damu na kundi lolote lile la damu. Kwa hiyo tunamuita AB kama universal recipient. Recipient ni yule ambaye anapokea damu. Kwa hiyo anaweza akapewa damu na kundi lolote la damu kwa namna ile. Kwa hiyo hiyo ni universal recipient, anaweza akapokea damu kwa namna ile. Sasa kwenye universal recipient, kwa sababu anaweza akapokea damu, maana yake tunaweza sasa tukaangalia sasa kwenye universal recipient actually ambaye ni universal ni nani? Ni yule ambaye ni rhesus positive, kinyume chake na kule kwenye O negative. Huku ni huyu positive ndio universal, kwa sababu positive maana yake hana pia antibody yoyote ambayo ni anti-rhesus ambayo iko kwenye huu mwili, maana yake yuko clear, anaweza akapokea positive akapokea negative. Lakini yule ambaye ni negative kwenye O, maana yake hana rhesus kwenye surface membrane ya red blood cell. Kwa hiyo kama hana rhesus kwenye surface membrane ya red blood cell, basi huyu anaweza akawa na antibody humu mwilini, anakuwa na antibody ambayo ni anti-rhesus kwenye mwili wake. Kwa hiyo ukimwekea rhesus positive, zitapambana, zitareact pale na baadaye italeta hizo expression. Kuna ugonjwa fulani unaitwa HDN. HDN ni hemolytic disease of newborn. Yaani kwamba mtoto anazaliwa, anakuwa amezaliwa na wazazi ambao wana tofauti kidogo kwenye makundi ya damu. Mama ana kundi la damu ambalo ni negative, labda O negative. Lakini baba akawa na kundi la damu ambalo ni positive kama A positive. Sasa hizi rhesus, mtoto akarithi kundi la damu la baba akawa na kundi la damu tunaita ni A positive. Kwa ile A positive, kile kipositive kirhesus kile kinakuja baadaye kinakuwa recognized na mwili wa mama kwamba kama kiforeign, kama kitu kipya ambacho kipo kwenye mwili. Kwa hiyo ujauzito wa kwanza mtu anaweza akajifungua salama, lakini mwili unatengeneza antibody nyingi against mtoto wa namna ile kama atakuja tena mwilini. Kwa hiyo zile antibody zinazotengenezwa, mwisho wa siku kwenye ujauzito unaofuata unakuta unaishia tu kuharibika, kwa sababu mtoto anapata ile condition ambayo tunaita erythroblastic fetalis ambayo tunaita hemolytic disease of newborn. Kwa hiyo mtoto anapata rupture zile red blood cells na rupture kama hemolysis reaction ya makundi ya damu yamekutana ambayo hayaendani. Kwa hiyo mama anakuwa mwili wake unashambulia mtoto. Hii tunaikuta sana kwa wale mama ambao wana makundi ya damu O ambao wanaweza kukutana na baba ambao wana kundi la damu Positive lolote linaweza likaleta hizo reaction. Kwa akiwa na kundi la damu O mama ambalo ni negative, basi baba kwenye fertilization akirutubisha akatokea mtoto ambaye ana kundi la damu positive, kuna uwezekano mkubwa wa huyu mtoto kushambuliwa na mwili. Lakini sasa hivi kuna injection, kuna hizo sindano za anti-D ambayo inaweza ikazuia madhara kwa wale wamama ambao wanapata ujauzito unaharibika, wanapata unaharibika, watoto wanakufa, ambao tunaita ni stillbirth, ambazo zinatokea zile consecutively. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye blood group kwa ajili ya kuangalia makundi ya damu ambayo yanaweza kusababisha mtu asiweze kupata uzao. Kwa hiyo hiyo ni concept kuhusu haya makundi ya damu na jinsi urithi unavyoweza kutokea, na jinsi tunavyopata sayansi yake na tunavyoweza kutofautiana kati ya mtu mmoja na mwingine. Kuna baadhi ya wanyama hawana hayo makundi kama vile kondoo. Kwa hiyo ukichukua damu ya kondoo ukajaribu kuipima, hauwezi kukutana na hayo makundi ya damu.